Wiliete Benguela dhidi ya Yanga Afrika. Ni kama wanasema vijana wa mjini wanasema kusukuma mlevi ama ni mchezo mgumu tu.
Na ni mchezo mgumu. Kwanza unajua watu wengi wanaona kama Angola ni ligi ya nyepesi.
Na walimaliza nafasi ya pili hawa.
Yeah, yani wanaona kama Angola ni ligi nyepesi. By the way, kuna Angola ranking hapo iko nafasi ya 7 kwa ubora. Na Tanzania iko nafasi ya 5. Ya kwao iko nafasi ya 7. Lakini pia wao pia ni kati ya zile timu, ni kati ya zile nchi ambazo zinaingiza timu 4 kwenye michuano ya kimataifa kama ambavyo Tanzania tunafanya. Kwa hiyo isionekane kwamba kucheza na timu kutoka Angola ni mchekea. Hapana. Na issue nyingine ni kwamba Angola ni taifa ambalo lilitawaliwa na Wareno. Kwa hiyo kuna Ureno mwingi sana kwenye taifa lile. Maana yake Wareno wana tabia ya kuambukiza vile vya kwao kwa watu waliowatawala. Kwa hiyo utaenda kuona kwenye hicho kikosi kuna Wabrazili wengi na wana mahusiano mazuri pia na Wabrazili kwa sababu wanaongea lugha moja. Kuna Wabrazili wengi kwenye hicho kikosi, wana goalkeeper, wana beki, lakini pia wamechukua pia baadhi ya wachezaji ambao ni experience kutoka kwenye klabu kama ya Petro, wamechukua mchezaji mmoja Lunda Sul ambao msimu uliopita walikuwa kwenye mchuano wa kimataifa, pia wamechukua mchezaji mmoja. Kwa hiyo utaona kwamba ni kikosi ambacho Skudu pia yupo.
Si Skudu pia yuko huo.
Ni kikosi ambacho ukienda kukitazama unaweza kuona kwamba ni kipya kwa sababu mpaka sasa hivi wana miaka 7 tokea timu yao imeanzishwa. Lakini sehemu ambayo wamefika ni kucheza Champions League ya group stage. I mean Champions League kwenye wamefika, wamepata maana yake ndani ya miaka 7 tokea imeanzishwa.
Kwenye preliminary stage miaka 7.
Hiyo ni indication ya kwanza kwamba hawa watu sio mchekea mchekea, wamejipanga.
So mchekea mchekea. Wako serious.
Na nakumbuka juzi nilisema neno moja kwamba hawa watu wamewekeza. Simaanishi kwamba Yanga hawajawekeza, hapana. Namaanisha kwamba Yanga wajiandae vizuri, wasije wakafikiri kwamba ile timu ni mchekea, kumbe sio mchekea.
Na hata